Huwezi kunidanganya jambo lolote, huwezi kunidanganya. Na we mpendwa mtazamaji, usidanganyike na manabii hawa, usidanganyike na hawa mitume, usidanganyike na wachungaji ovyo ovyo ambao walipaswa kwenda kulima mahindi, walipaswa kwenda kulima nyanya chungu, walipaswa kulima nyanya, walipaswa kulima na kwenda au waende ziwani kule wakavue samaki, lakini sio kuwavua watu, kwa sababu naona kazi ya kuwavua watu kuwaleta kwa Yesu Kristo imewashinda. Hauwezi kuniagiza nije kanisani na chupa ya maji. Hauwezi kuniagiza kanisani nije na chupa ya mafuta. Huwezi kuniagiza kanisani nije na kopo la udongo, nije na mfuko wa udongo. Huwezi kuniagiza hicho kitu. Huo sio utumishi na wala hiyo sio huduma ya Yesu Kristo ambaye aliagiza hapa duniani. Alisema ishara na miujiza itafuatana nao waaminio, kwa kila anayemwamini Yesu Kristo. Na naomba nikwambie, unamwamini Yesu Kristo kwa sababu umempenda, sio unamwamini ili akutendee muujiza. Maana yake hatumwamini Yesu Kristo ili atutendee miujiza. Tunamwamini Yesu Kristo ili tuishi naye, atengeneze maisha yetu, tubarikiwe, tuguswe katika maisha yetu, tutembee kwa pendo lake, na siku moja kutoka hapa duniani twende uzimani ambako amekwenda kutuandalia makao. Hautanidanganya ewe ambaye unatumia propaganda za unabii, propaganda za maji, propaganda za mafuta. Na wewe mpendwa mtazamaji, usidanganyike, hawa ni matapeli. Miujiza ya kweli ipo inayotumika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Fuatilia klipu zangu, tutaelewana tu.